Yeah.
Nakumbuka
Na zile laptop tulikuwa tupewa na government ya Uhuru zilienda wapi, guys?
kulikuwa na lab.
Si walikuwa tupewe laptop.
Kulikuwanga.
Au kusikia sera zao za wakati aliingiana na nani? Who was the
Aki hadi nimesahau.
Ruto.
Wait, they went with Ruto for the 10 terms.
Yes.
Ati for the 10 terms, for the 10 years.
10 years, yes.
Mkusikia, I think sijui kama is the first time or the second one yenye walikuwa na promise laptops, guys.
Laptops.
Mi bado wajua wakae chini wajue vile tutapata hizo laptops sahi.
Why? Hizo laptop.
Hukupata?
Mi sikupata.
Ilikuwanga laptop za red.
Huh?
Ilikuwanga za red. Si laptop actually, like a laptop laptop.
Ilikuwa?
Ilikuwaga
Tablet.
Tablets.
tablet some iko na, it's a Windows thing.
I remember I saw my mom with it.
Nilikuwaga na moja. Nilikuwa nachezanga nayo game, so na kuna venye ungeweza bypass then unacheza nayo games, but ni una install tu games, unacheza nini, unatumia kama TV, una watch movie, unaona?
Ilikuwa like anybody, any citizen apewa ama students, kids.
In school.
Oh, in school.
Students, pupils actually, because haikuwanga ipewe in high school. In high school walikuwa wanatry sana kuprovide computer labs.
Ama is that
Primary.
In primary walikuwa wana provide the laptops to kids. Yeah, so mnatumia kusoma.
Yeah, mom was telling me that it was kwa walipewa tu moja ya mwalimu na moja ya student.
But
Sasa student
Na
nyinyi hata
1 million wanashare.
ilikuwa inafungiwa kwa store fulani hapo na funguo zingine ati kila Friday ati mamangu alikuwa anakuja na funguo.
Hey.
Niko like sasa hata inasaidia.
Yo.
Laptop moja seven,
What to
1 million students.
how many students?
30? 30. So 30.
Ona wanapatiana per class ama per the entire
Mkae mchini mfikirie.
Mimi hata sijui kama ilikuwa entire school, alikuwa ananiambia ilikuwa moja ya mwalimu moja ya students.
school.
So sijui
Nyinyi wa
I think ilikuwanga ya class per class.
kama ni students of the whole school.
kama class ni one per class for students, you know? Our pupils.
So
Our students.
Kama uko na class 1 na iko na 1 P Q R and S, wote wako na hiyo moja. Hakuna ati ya 1 P, ya 1 Q, ya 1 R, ya 1 S.
Hey. Sasa students wote 120.
Ikuwe wote wako 40 per class.
Per class. Sema 200.
1 for 2 and 2 for 120 people.
Wakae chini wafikirie venye watatumia.
Yeah, clearly.
Otherwise, watengeneze groups. This week iko P, next week iko Q, class 1 Q, hivyo hivyo.
wajue venye watashare.
Yes.
Wakae. Sharing is scary.
Of course, of course.
Tunafunzwa nini? Inaitwaje hizi vitu? Maadili. Msikuwe na tabia mbaya huko nje ya kuwa wachoyo.
Hey. Tu akiwa na maadili mema venye inafaa yani. Anyway, we are back. Flo is here, Pauline is here. Big shout out to Dextro. Big shout out to me here. Present as always. Yeah.
Bado unajua wanakuanga constant. K constant.
Nani mimi?
Eh.
Inafaa nipewe leave by the way. Unajua nyinyi wengine mnajipenda sana.
Na siuende.
Niende lini?
Next week tumekupea, sawa?
Next week.
Yeah, next week tunakupea.
Next week tusikuone hapa.
Unajua honestly nataka kuimagine venye hiyo pod inaweza sound kama siko.
Ina sound too, actually ina sound different.
Like I just want to ushai feel venye ina feel without you, si ndio? Paulina amefeel venye ina without herself.
Without. Eh.
Mimi ndo sijai feel without myself.
Oh yeah. Oh yeah, without you.
Yeah, like nyinyi tu wengine tu mna ni feel tu vibe yenyu venye ukaa mkiwa peke yenu without my influence. So one time I'll be given an off.
Unajua most of the time mimi na Pauline huwa tuna agree, saa hatuwezi hata argue.
Siku moja.
Tutaongea, abortion is bad. Yeah, it's bad.
It's bad.
Tumalizia hapo na tumalize. Wataambia hapana ni fiti juu.
Ni nzuri.
Kingdom diabolic.
Yeah.
But what's the meaning?
Yeah, you are the master of diabolic thinking.
Thanks.
Really?
Yeah.
Watu wananiulizanga by the way, who is that guy behind the camera? Mbona hakuji mbele ya kamera tumuone? Naambianga huyo ako tumention kuko hapo nyuma. Juu mkimwona, mtashanga tu na hizo nini zake. His thoughts.
Hawafai kuona thought process yako.
Hawafai kuona aki.
Kwani how are they? Ziko mbaya?
Huh?
Zinakwaga hebu baadaye mniambie.
Crazy.
Unakuanga so diabolical.
Yeah.
Wild.
Crazy is the word.
Yeah.
Mental case.
Na mnanipenda tu nikiwa hivyo?
Mm?
Au mnanipenda jinsi nilivyo?
Sisi hatunanga ubaguzi. Acceptance iko huko juu.
Ama tunakuvumilia.
Hatunanga maneno mingi.
Msema inclusivity.
Mm.
Hatubagui sisi. Inclusive for all. You don't care your race, How you identify.
Yes.
We don't.
Hatujali.
Yeah, we don't.
Your mental state, we just accept.
We come venye uko.
We come tu venye uko.
Kichizi we chizi, tuko tu fiti.
Yeah, hiyo ni
Tutabanja na wewe. Yeah, but then tuko na mtu kipofu, so wenyewe we don't.
Wow. Disability is not inability.
Yeah, you are able to do very many things.
Shida tu ni mnyang'anye spec. Hapo nimaliza. Hawazivunjiki. It is over for me. Itabidi nikuwe ninaenda. Kama naenda kazi mtu ananifikisha hadi hapo nje ya mlango ya kazi. Ananichukua jioni. Otherwise. Hey.
But ushawaiona bila hizo vitu? Like one time ulikuwaga na macho fiti. There's a time. Ama you are born like that?
Hey, I had perfect eyes. I had, okay, not perfect. I had good eyesight. Mi sijui ziliharibikia wapi, honestly.
Uliamka hivi unaona sioni.
Nini mbaya leo?
Actually, I think nilikuwa, sijui nilikuwa wapi. It was in school. Nikatoka kukaa mbele, nikakaa nyuma. So nakaa nyuma, watu wanaandika notes from the board. Deskmate yangu anaandika, anamuuliza, unaona pale? Ati eh. Naangalia mwingine, unaona pale? Eh.
Hey.
Unaona pale? Eh, mi naangalia, naona blouse ya white, sioni hata uso huyo mwalimu.
Ah, hadi uso huoni?
Niko like, okay, uso anaweza kosa lakini anaona akikopi akiandika, so mi nakopi chenye yeye anaandika. Hapo ndo nikajua hapa.
Ulisugua hivi macho kutoa hiyo blurriness ukidhani.
Eh, niko ai, ati unaona pale? Eh, nawe, ai, nikajua hapa. Kaenda tu, mom,
I can't see. Sasa ulifikaje home na huko unaona?
Sioni.
Nilipanda tu basi vile nilikuwa napanda kila saa. Kaenda nikamwambia, "Mom, ni kubaya. Kesho optician mbio sana."
Ushaitamani like kukaa bila nazo, like uoni, like ushaitamani your original eyes?
Jisioni.
Oh, they are original, sorry, but
You're real.
yeah.
Kwani niko na implants bwana?
Ile before, yeah.
My eyesight before.
Yeah.
I don't know, I love wearing glasses. I love they bring a different personality.
Hebu toa. Ushaimwona akiwa ametoa?
Eh.
Hebu toa wase wakuone unakaaje.
Shamwona kama
Unajua unaweza kuwa
Zii, mi bado ni mrembo. Trust.
toa tuone.
Trust.
Toa watu wa Spotify waone.
Trust. Mi bado ni keki, trust. Hata nikitoa.
Walai. Yeah.
Maybe anakuwa tumacho tudogo. But I really, mi sijui napenda, I love the vibe. Yes, specs.
At least unaweza ignore mtu useme hujamuona. Unajua sionangi, lakini mlipitana hivi actually. You're trying to ignore someone.
Sasa hizi specs hazinisaidii.
Yeah. Yeah. Like
Nataka kuendea zingine kwa duki. Hii imeisha nguvu.
Unajua ukionanga hawa say actually they can lie to you that hawajakuona. Na hawa wanakwenda kukuignore tu. So unajua they have like an excuse. Unaona, like unaambia, oh, unajua sikukuona.
Sikukuona.
Mi naweza kukupita tu na sijakuona unless ungenitap.
Si unaona sioni fiti.
Unaona? Kumbe ulimuona lakini hutaki shughuli yake.
Lakini unajua hadi mimi by the way, I have that problem. Nikiwanga high school, I still have it.
You had ama you have?
I can't see, like, I just never wanted to zoea.
Mbona una miwani?
Kuna nikiwanga high school form 2, there's a time nilienda kukaa nyuma. Actually mwalimu aliniweka nikaenda kwa nyuma, okay? And I found somebody that was so close to hapo nyuma. Sasa I was like, hapo ndo nitakaa classic plus. Unajua nyuma mki making noise, like hampati that easily. So I just wanted to kaa hapo nyuma. Math, I wasn't seeing anything on the board.
Ilikuwa mathematics, si ndio?
Sioni sasa, huh?
Ilikuwa maths.
See all subjects. Sasa it was worse in math juu.
Oh.
Unajua math it's so important kuona kitu iko kwa board.
Why math? Ulikuwa na dust.
Nikuona formula.
Eh?
Like alafu plus kuna vitu mwalimu anaandikanga tu kando kando, like you have to see them.
Eh.
Sasa me I used to look at kitu my deskmate ameandika. Alafu my deskmate pia unapata sometimes vitu ameandika you can't actually ni yeye ndo understand. Unajua sometimes kuna vitu mtu anaandika yeye ndo understand, ni wewe uweze.
Short forms, nini,
So I'm
Yeah.
abbreviations.
like, hii ni nini? Sasa unajua najipata namsumbua the whole time. Ilibidi nimerudi kwa mbele ndo niweze kuona vizuri. I can't see mbali pia. Yeah. But si kuanga nataka kujizoesha.
You made a good decision. Yeah, you made a good decision. Juu, it actually gets worse. Hakunanga improvement.
So your space ina end up to get worse, worse.
Ina
Sasa
haiko venye ati ilikuwa. Unajua kitambo like Before I notice, nilikuwa nakaa mbele na sioni. Sahii I think hata naweza kaa mbele na bado hizo ratings sitaona fiti.
Na bado sijaona.
But don't you think that sasa it's psychological?
Nita struggle.
Like your brain yenyewe inajua kuinterpret, like wakati hauna
Ni yeye inameka.
Hauna specs.
specs, like inakwambia you can't see, but you can actually see.
It could be.
Unaona?
Ama tu ni macho yako ina, what do you call it? Perceiving to the new changes.
Ina adapt to it.
Inasema like, we have new lenses, sasa hizi zetu tujaribu kuzishut.
Like
Tutumie hii yenye iko hapa.
yeah, tutumie. Yeah.
Hii available.
Wasiwasi do yake unajua amespend.
But you know, by the ukiamka, unaona, so utalala bila, obviously. So when you wake up, I don't.
How do you see in your dreams?
Kwani where you see things in your dreams?
By the way, hadi nikidream naotanga nikiwa nazo.
Yeah.
Sasa if ana specs akila ataonaje dreams zake? Utaona unaona tu
My dreams are valid.
My dream.
blurriness. Eh?
Vitu nafanya.
Pale unakiwa nagonga kila kitu.
My dreams are valid, just like Lupita Nyong'o said.
So you are sleeping.
So ukiamka, before you wear them, eyesight yako inakuanga a little bit better. But once you wear them, uzitoe sasa katikati ya siku, poorest of, it's just poor eyesight.
Siku imeharibika.
For a moment nikiamka naweza ona fiti.
So
Lakini si ati clearly, but to hapa hii distance ya penye TV iko I can see. But nikishavaa nitoe siwezi weza kuona TV vizuri.
Your brain ina create some illusion.
Ni hii kitu ukishaivaa unaona umekaa like hizo 8 hours hujaivaa. So mna umefunga macho, huja expose macho yako to light. When unafungua inakuwa exposed to light, ndo utakuwa like ita adjust na ione fiti. But sasa ukishavaa hizi zinaharibu tu, ni kama compass. Inafanya tu inakuonyesha south badala ya north.
Yeah.
So
Alafu sa one thing nishaitaka kujua, like sasa mtu mwenye ako blind anaona black.
unajuaje?
Unaona? Like nataka sana sema kwa hiyo sa mse blind mwenye he can't totally, they can't totally see. Like yeye anaona tu darkness, anaona kama ni usiku. Unaona? So na imaginingi mtu blind kama huyo, unaona? So huyo msee anaweza lala kama amefungua macho because actually there's no light coming in to strike your brain, like yo there's brightness. Like wewe unaona tu darkness. So msee anaweza kaa tu hivi akuangalia hivi, kumbe yeye amesha zone off, ashalala. Because ukifunga macho, the eyelid mostly for normal people ni ku create your darkness na pia ku prevent your eyes from hizo inaitwangaje, how are they called?
What?
Impurities you get when you are sleeping, vumbi, air, those kind of things when you close it.
Ukilala.
Sasa don't you feel like huyo mtu mwenye ayuko blind na but he doesn't need to close the eyes akilala?
Close the eyes.
Hadi mchana anaweza amua, unaona ile yenye unasinzia kidogo, like anaweza amua tu yeye asinzie, si lazima ufunge macho usinzie.
The blind
Hiyo labda tutafute mtu tu interview. Mi siamini hivyo venye unasema.
atuambie blind person.
For ule mwenye haoni totally, unajua most blindness si ati they are totally blind, na kwanga
Partially.
Question.
yeah, partially.
Hiyo labda tutafute mtu tu interview.
Tulete mtu hapa tuambie.
Uko na mtu blind? Ule
Mbona unasema hivi sasa?
si nataka, natamani kujua.
Wewe tafuta tuambie.
Alafu okay, me actually I need those people to talk to them seriously. Like
That requires a whole interview.
because how do they see their dream?
Mtaka kuchambua upofu wake.
Yeah, like your dream unaotanga nini? Like okay, you can't see because you uonangi, you can't create like a colorful imagination. Naona with colors nini, you're supposed to pia unaota you are walking kwa giza with your walking stick. Inaitwangaje
Yeah, walking stick hiyo.
that thing?
Siku nataka kuita braille.
Hiyo like Braille si ni ile ya kushikashika.
Oh. Venye umetafuta jina na huyu ashakwambia ni walking stick, unatafuta na nimeona unataka kuita braille.
Braille mama ni kidogo niseme nikakumbuka, no. Hiyo ni ya to feel while reading. Yeah. But then najua kuread your stuff. Yeah. Najua nilijua kuread aje from the nini lift.
Najua venye one ina feel.
Oh, ulikuwa unaguza guza hivi.
One then two, unaguza two. Alafu sasa unajua kuna kwa sana maybe na 1B.
Sasa
Unaona?
Sasa unaingianga kwa lift ukisoma hizo vitu.
Sasa C una read C. By the way, mimi mostly
Ukizimanga macho.
nikikuwa peke yangu wa ninafunga macho alafu ninaanza from chini hivi. Natafuta nikiread hiyo stuff hadi nijue kama naenda fifth ama fourth. Yeah. Quite interesting, like yeah.
Interesting.
Hadi nataka kusoma brails like kabisa, the entire thing. Nataka kubuy nieke, but hivyo itakuwa hard.
Utapata kitu unatafuta.
Haitakuwa so quick.
Utapata kitu unatafuta.
Maybe nitobolewe macho, but nitabuy keyboard yenye iko na brails. Unaona? Hii keyboard ya comp. Nitabuy hiyo.
Sasa utakuwa unafanya nini?
Yenye the letters ziko na hizo those things. So ndo ni learn nijue like everything. So even I don't need like to master, I just feel it and press Q R S T. Yeah. Such a good feeling. Yeah. You had something for us. Acha nisikupeleke mbali sana na watu blind.
Wait, before I aseme kitu nataka kusema. Unasema ati watu unashangaa penye watu blind wana dream.
Even their visions. Like, oh.
Oh, unaona, like the same way you have experiences like during the day. Hadi wao hizo ndo vitu wana dream.
Sasa wana dream noises peke yake, masauti, manini.
Bila kuona hivyo. Noise, maybe na wao miili zao zikimove.
Do you know dream inafaa ikuwe aje?
That is what they dream.
A dream.
Mm-hmm. Ni funny?
It's more of visuals than audio.
Yeah, sasa hiyo ni wewe normal person, but sasa yao ni vitu wanasikia, vitu wana feel.
Ah. Okay.
You can't dream kitu huja experience. I don't know. I don't know. I don't think so.
Sasa okay, nilikuwa na swali nishajijibu.
Gani?
Okay, it was funny. So unajua like in a dream unajionanga like in a 3D model, you get? Ukijiota. Unaona? Sio like you are like so in person, unaona? Like hadi unaweza jiona wewe ukikimbia. But not venye tu unaweza ona mtoto akikimbia hivyo akienda. So hivyo ndo unajionanga like when you are running. Nilikuwa nakumuuliza sasa anajionanga aje. So nikakumbuka anakuwa amevaa specs kwa dreams. So yeah.
Ulikuwa niulize mimi? Kwa mjinga.
Yeah, but yeah, I get your point. Yeah. Yes, back to you. Usingizi.
Mungeendelea kuongea dakika zingine mbili hatungekuwa pamoja.
Effects of having ugali for lunch.
Imagine nataka kuninyonga, itaki niseme.
Brought to you by
Sema.
Hey, anyway, I wanted to ask you guys your views on how do I call them? On his street interviews. Mna feeling aje about them? Like these people who just ask you random things on the street, wanakusimamisha wanakuuliza some very, very random things on the street. Ati, what is your body count? Like,
Sasa hiyo hujakwambia utakuwa kwa kamera.
surely. Like, okay.
What's your body count? So useme tu.
Why should that be something public?
Actually, that thing should be in a public domain.
Wanakuambush tu.
Why should it be?
Wewe una
That is my personal
gonga watu huku nje.
thing. Mtu hata kulala na mimi akuja niulize hivyo.
Why do you need it out there?
Sio kila mtu ajue ati nimelala na watu 7, nimelala na watu 13.
So unataka mtu akuulize nini? Ulikuwa unataka kuuliza kitu kaa gani?
Unaona maswali kama za huyu Jay Segera? Napenda kama hizo. Vitu ziko na sense, as in, ati kwanza zingine I feel like some of them are demeaning, zinakuanga like ziko aimed at, I don't know, either making that person who is being interviewed look stupid ama kudiminish image ya another person who is maybe influential.
Embarrassed.
Ati ni TikToker mgani kati ya asijui anakuanga aje.
Unachukia.
Like,
See, that's like an Q&A question. So easy. Mimi umeniletea. Eh? Okay.
Pauline na Flo, you guys are influencers, si ndio?
Mhm.
Uniulizwe nani anakaa mrembo than the other one.
Alafu wewe unaendelea kujibu.
Eh? Mimi, because mimi I have my own, wanasemanga beauty lies on the eyes of the beholder.
The beholder.
So for now I'm the beholder. You get? I can tell to my liking who is prettier than the other one. Na mimi nitasema, nisema mimi, ai, Pauline ameweza. Unaona? Kwa nini? Uonangi kuna meje kufiti. Unaona? Like just speak out your mind. Like umsa hata kuja kupiga because nimesema but it's a random question. Like, okay, it's random, yes, but it's good for a street thing. Because if tunataka utuulize kama gani sasa?
Vitu zinasaidia society.
Zamani.
Niulize, what are your thoughts on the tariffs zenye
Like
Exactly.
zinafanyika nini?
Tutaongoja KBC, Citizen, K24 kwa street vibes, tutaongea na wao.
Hmm? Hapana, hizo si za wao.
Saizi sisi tunataka young vibes, unaona? Eh? In this entertainment, more of entertainment.
Alafu you know something about hizo interviews, huwa wanakuambush tu. Wewe unafanya tu vitu zako tu tao.
You're going about your
All of a sudden, what do you think about sijui marriage, sijui what, bro? What do you think about Ajib Gathoni, bro? Sasa
Mimi kwanza he, siku yenye watu mtakuwa nini?
all of a sudden. Nini?
Eh? Mtakuwa popular na niulizwe. Ai, mimi nitabomoa. Next day to record podcast.
Hey.
Niulize swali random about you guys. Mimi tutaunda sinema na mimi hapo hivyo. Msa atapata views mbaya sana. Actually mimi nasemanga one time hawa wakinipata. Walai mimi some let down honestly. Nitatengeneza sinema na yeye vizuri sana. Uniambie ati uko na body count ngapi so far? Hata niliongeza 3 jana.
Hey.
Unaona, like actually do you yeah, you know the okay, the best thing of you, like ile kusema like ni wabo, unaona?
Unaweza sema hivyo?
Hiyo interviewer ni to give them the answers that they really want.
They want it.
Unaona? Hata kama utai overdo, you overdo because that's what they really want. Because hata ukisema that should be personal, nakwambia kwa nini? Si ni namba tu, unaona? So like we pia anakufinya, pia we mfinya na majibu. Mwambie watatu, hata anachukua alikuwa manzi yako huyo watatu, unaona? Like tengeneza sinema nayo. Si anataka sinema.
You know this nini hizi videos huwa wanafanyanga YouTube za pop the balloon. Hizi wasichana, wavulana wanasimama, then msichana anaingia, then chu chu.
Oh my God.
So na kama hujampenda. Sasa there is one ya street. Mtu tu, mwanaume tu, a group of men, mmoja na okay, that's so dumb. A group of men, mmoja na mic, si ndio? Then wenzake na balloons wanakuja, wana spot tu mwanamke or women somewhere or two.
Inakuwa anafinya na pasua.
Alafu wanakimbia.
Wanapop karibu na huyo dem.
Wanakuja, wana pop, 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 pop. Sasa wewe uko hapo like, what is going on?
What's happening?
Then
Niggas are just having fun, man.
this guy ana okisha pop pop balloon, sasa panga nini? Then ana
Mike.
What do you have to say? Why did you pop the balloon?
You know, I saw that clip. I was like,
Me, I'll be okay with kama nimejipeleka hiyo show.
eh.
But niko street tu natembea huko kwanza hiyo siku nimevaa vibaya ndio watu wasidhani niko na pesa wani nini? Wani umevaa tu kama chokora fulani watu wasidhani uko na kitu. Alafu ndio siku unaona watu wamekuja kupop uko tu hivi. Uko nini? Leo sapa na dish hadi mpishi.
Nasikiza Wakadinali.
Kidogo kidogo wasikia toa toa, unaona, ni nini vita?
Alafu
Wanaume wamepanga line nyuma yako na balloon.
washaanza kupeana opinions. Ati oh, hizo viatu.
Ati oh, I don't like her shoes.
Yeah.
Hana hata makeup, sijui nini uko. I was just minding my business.
Imagine.
But if nimejipeleka ati oh, this is hii show inaitwa Pop the Balloon, sawa.
Imagine. Hiyo inaeleweka.
That hiyo umejipeleka, hiyo ni msiba wa kujitaki.
Kwa street.
Wa kujitakia. Me, I'm just minding my business.
Wait, I didn't send you that clip.
I didn't see.
Aki, it was so wild because Yani nyinyi wanaume sijui watana hamna kazi. You just anyway waiting to go and pop the balloon.
Sio ni kazi sasa. See, they're working.
Come on. There's not something better. There's nothing better to do than popping the balloon na kupeana opinions as it makes sense.
They're working for views.
Kwa streets.
Tukuwe na interviews kaa huyu mwenye yuenda akiinterview ati when did you make your first million? 21. Si, anakwambia, what advice would you give someone?
Watu wa pressure. Yeah.
That is also entertainment in as much as it's informative.
Informative, yeah.
Like mi na feelingi tu like kwanza zile mingi sana, like most of those street interviews mingi tu ni hizo maswali tu za upuzi.
Puzi.
Kuna mtu atakula ngumi siku moja.
Kwani unataka vitu serious?
Imagine tu uko tu wewe tu.
Hiyo si serious, it's nini, entertainment and edutainment.
Imagine tu na chill siku moja unapitia internet, alafu naona tu mahali mtu ameuliza kijana mwingine ati smash or kiss or sijui or pass, na ni picha yako, like alafu anasema pass, alafu ashaanza kupeana comments 20.
Or pass. Hata heri ile ya ati do I give you a dollar or double it and give it to the hata heri and pass it to the next person.
Like to the next.
Give me the dollar, bro.
So
Just give me. I don't give a fuck about it.
So your
Ati kama picha yako.
Like, oh, unauliza somebody else.
anakuuliza you smash or pass.
So si wewe unaangalia tu TikTok.
Uko TikTok una watch, kumbe picha yako inatumika. Smash or pass.
Ah, just leave me alone.
This internet is wild. At this point, I think I'll delete all my photos, all my videos.
Ziko internet.
I don't want to be hata mi sasa ndo nitakuwa behind the camera.
Yeah. Just sasa.
Utaona nimescreenshotiwa kwa podcast. Pa!
Yeah.
Na scroll TikTok napatana na Flo amewekwa hapo hivyo.
Yeah.
Ah.
Imagine.
Oh my God. Ama ile guess the artist unaonyeshwa hapa chini pekee. Unasema Mariah Carey inakuja ni Ariana Grande. That is entertainment.
Yeah.
Ama hii flag ni ya country gani?
Hiyo inaeleweka.
Kwani wengine ni nini? Wengine ni nini?
Upuzi.
No.
Upuzi tu.
Hiyo ni upuzi.
No. Kuna watu wenye they are intellectual, nitwanga what? Nini iko hapo?
Imepungua.
Imefika hapo. Hapo ndio wako.
Iko chini.
Hapo ndo iko.
Hapo ndio iko.
IQ
Hapo ndo the
Unaona?
level.
best. Hapo ndo the best, the highest they can go.
Hapo ndio iko. Unaona, even their nini sense of humor.
The audience.
Ah.
Unaona, yao iko hapo hivyo.
Ah.
Mi hata niko na issue with the audience. Not even who consumes that.
Hadi even if you want to know, like to read the kind of audience msako now, you can just go to the comments. Utapata like, okay, I think I'm the odd one out here. I'm in the wrong place. You yourself.
Yeah. You'd be like, yaani nyinyi yote mnakubaliana na hii mambo hapa.
Unaona?
Kumbe
Yeah, mwingine ana comment vizuri, hata angefanya hivi, angesema hivi, you get. So when you go like, what the fuck?
una restart FYP sasa.
Yeah. Yeah.
No.
This is getting diabolical. Minazi. What kind of
Auto scroll.
Ni kama juzi I found, I think I sent you the clip.
nonsense is this?
There is this guy who is doing this two clips. Sijui kama unamjua. Anatumia two clips za anajaribu ni tu entertainment, okay? Anasema venye how to be a what man? How to be a
Oh, I've seen them. Let me look for the word.
And it has, I can look for that word.
High value.
Yeah. How to be high value. So the first time hiyo kitu, and actually the filter he's using, it's very realistic. Unaget, you'd actually think, oh, somebody looks like that. It's kind of somebody who is older, okay, and I come to very older, but somebody might actually look like that. Unaget? So I mean, the first time I saw that man on my FYP, I thought that it was a real person. But when I went on to like listen to whatever this guy was talking about, I was like, kwani mbona niko kwa the enemy's territory? Like, nini mbaya na FYP yangu leo? Then ndo kuingia like comments later on, ndo nikarealize, oh, it's just nini, he's making fun of the original person, or the guy who actually first came up with that kind of content. Yeah. It was so funny. How to be high value man. Come on. So funny.
Hey, mi hapana. Kwanza nikiwa ipata picha yangu, I'll track you down. Sasa kujua uko Alaska ama uko na kutafuta bro na nakumaliza. You and your, kama hujatoa generation hakuna yenye inatoka kwako na kumaliza.
Ile msee anasemanga aje? I will see, I will Hunt you down. Yeah, and I'll do what? And I will kill you.
I'll find you.
I'll kill you.
I will kill you.
Me, I'm minding my business. Alafu kidogo ati smash up.
Kwanza mi hizo ni bamba.
Nakwambia
Ah, kuna wanapeananga hadi three options.
Hizo smash or pass. Mi hizo ni bamba.
G smash, kiss, pass.
Smash, kill, sijui and who.
Imagine Come on.
Mi kwanza ukinipatia smash, kiss or pass.
Marry.
Ayo,
And marry pia.
Eh.
Marry. By the mi huzipenda. Naonanga hadi okay. Zi hunibamba honestly.
That speaks volume.
Na, I don't care, man.
No.
That speaks volume.
See, it's just for fun. Like, make me laugh, bro. Make me have a good time. Yeah. I'll just watch. Mi zi hunibamba. Mi hata siku moja naweza kaa chini niende niwatch ile ya Pluto. Ilikuwa inaitwangaje?
Yeah.
Ile ya Pluto.
Hey, ati sijui nini.
Hey. Mi hata hizo
Inaitwa
Test.
vitu sijai watch.
Loyalty test.
Sijui what test? Loyalty test. I used
Ai.
Why would you give your phone?
to watch them nikiwa first year.
Unajua vizuri sana una cheat
Imagine. Hata
na kuna evidence.
Why would you even give your phone to somebody?
Eh? Lakini unapeana hivyo ati naitwa Pluto, afanyanga unatoa simu tishika.
You know, I used to watch those things nikiwanga first year.
Are you mad? Guy.
Like that time ndo zilikuwanga zimeanzaanza. Nilikuwanga naziwatch, and one day I phoned actually somebody, some girl from our class, the really class, but a different class, the same department though. Tulikuwa tuna watu walikuwa namjua, our classes zilikuwa zina, tulikuwa na share some units. So I'd see her in our class, tulikuwa na share. I'd be like, "Who's ni ile msichana tuliona jana kwa nini the Pluto?" Then I showed my friend, yeye pia kaenda kuwatch, sema, eh, ni huyu. You know what? The whole tukiwa the whole campus the whole time, do department the same. Kila siku tulikuwa na sema, "Oh, ni yule msichana wa the Pluto, ni yule msichana wa the Pluto." It was so funny.
Like me, I would not willingly like put myself in a situation where I'm going to be embarrassed.
Give your phone.
Unaona mse ako na cameraman, ametoa microphones, kila mtu amepewa yake, mmeambiwa mu exchange simu, unaambiwa hata eka password. Mi naweza eka password wrong hadi hiyo simu ifungike.
It's a 1 hour.
Kwambia, sio ile Inakwambia 15 seconds, 30 seconds, ah, 1 hour.
iPhone not available.
Tuna babe tuende. Hey babe, tuende tu. Hatuna hiyo time tu, tuende. Why will you know, I really question sanity a lot because
But I had most of them zilikuwa nini?
Scripted. Hapana.
Hata mimi wacha nita script.
Hata wewe tengeneza script.
Utoke block.
Kama hizo ndo vitu zinakufurahisha, enda ukafanyia watu nini.
Yes.
Hata naweza amua jioni after dinner nikae nifungue ni watch loyalty test.
Chukua tu microphone. Hey.
Ay, mnaniona aje? It's just for fun.
See, that's your cup of tea then.
Yeah.
Yeah.
Yeah, msini judge. Msini judge.
What can we do? There's nothing we can do about it.
Yeah. That's on you.
So there's not a lot we can do about it. Hi. I also had another question. Right now, if you and your sibling were not siblings, do you think if you even ever met, do you think you guys will be friends?
Eti, if my sibling,
If you and your sibling were not siblings, that you are just random people, and you met, maybe mlimeet kwa event, kitu ka hiyo, do you think you guys would be friends? Ama you're just friends because you grew up, mli grew up pamoja, like because you're just related, even or you're even cousins.
Do you are siblings? You're a brother.
So if you are not siblings,
If you are not related,
then I meet them randomly.
Yes. Do you think you'll be friends?
See, no, because see, they are strangers. Like if I don't want to connect in any way, like say hello, what, no, si aenda kupita tu.
Ude si kuna like some strangers when you just meet
And they become your friends. Kwani mi tulikuwa tunajuana na wewe? Si you were once strangers?
Kwani ni wangapi wenye siwajui?
Like for example, you at least have a conversation.
The universe, you are put in an event, mko pamoja maybe.
Yeah. And you kind of have a conversation kidogo.
Si ati mko tu in the same vicinity, but you even interact.
Do you think you would be friends?
Okay, sasa nataka kuiweke hivi ndio naweza kuwa na opinion.
Aje, hebu tuambie.
Unaona? Like you guys are siblings, unaona? But you guys don't know your siblings. Then some ngoja, like you don't know kabisa. Unaona, for example, my dad made someone else pregnant, then made another woman pregnant, then so they are separated, you get? Hata budangu ajui eti huu msee alipanda mbegu huku, ajui huku alipanda mbegu, unaona hivyo? Sasa iweke hivyo, but we are siblings.
So in that case, how will you know your siblings?
Si damu ni nzito kuliko maji?
Kama hadi babako hajui alipanda mbegu.
Eh. Lakini si unaweza ona tu mnafanana kidogo, unaona kidogo, mapua ni yangu.
So you'd go looking for people who look like you and they become your friends.
But ukisema tu randomly eti if they were not your siblings, then I end up meeting them in a place.
That is like asking you, kuna attributes apart from you being related that you see in your sister or your brother that would make you be friends even without you being relatives.
Can make guys.
Eh, brother zangu siwezi kuwa mabeshte zao.
Mbona?
Hey, those guys are psychopaths.
Now?
Actually, if si blood peke yake then you are related, honestly ningepewa chance ningetafuta brother mwingine. Watu sumbua, bro.
Alafu put in mind, ikuwa hata ni kama one of you was adopted. Put in mind, like you growing up, you were in the same house, yes, but one of you was adopted, so you see you're not really related in that aspect. Na venye mlikaa saa maybe mnapigana, sijui mnafanyana nini mkiwa watoto. So according to experience enye ulipata nao mkiwa wadogo, you guys would not be friends.
Hey. Okay, in case of troubleness nini, unaona, fights. Okay, they are a bit memorable, unaona. Saizi like it's attractive, you get? Na feel like
Ti sahii ama sahiyo?
Saizi, no, Saizo we were enemies.
How? Sahii ni inakuattract aje?
Saizi like una feel like nye tulikuwa tunapigana, tulikuwa tunapiganianga nini, you get? That kind of thing. Lakini mimi naweza tafuta ndugu mwingi, but I can't be friends with them.
Interesting point of view.
Yeah.
I was just thinking about it randomly.
Najua atanijudge.
Hata mi nilikuwa naifikiria. Even I was putting it in aspect ya siblings and also like your cousins.
Sasa
Kwa cousins na hiyo.
Saidi ya kazini yangu nayo.
Hiyo unaweza nijibu haraka haraka, sina.
Hebu jibu first.
That is different.
Hiyo overthink hiyo jibu ni
No, sometimes, but then I really wish like we couldn't be having those kind of nini relationships, like eti you're my cousin, You get?
Cousin. Nataka ishi hapo kwa familia.
Unaona, like this is my brother, this is my sister, this is my
This And
Hapo.
mother, this is my father.
this Hapo.
That's it.
Kuisha hizi uncles nini whatever just brings a lot of chaos, like
Unnecessary.
Too much.
Yeah, it's too much.
Too much doing.
Walikuwa wana overdo, unaona?
Ukichunguza sana tunaweza kuwa hata tuko related.
Bana,
Ukienda kwa family tree uende hivi, ukipanua hivi.
By the way, ukishukanga hivi, ukianza kufocus sana, unajikuta ai,
Wewe ni anti yangu.
Bana, like inafaa tu
So hiyo auntie yako ni 8 years old.
Ndio amezaliwa leo.
Ati mheshimu, huyu ni anti yako.
Ni auntie yako. Bro, what?
Ati mheshimu.
Get the fuck out of here, man.
Yeah, hiyo family tree inafaa ishie tu hapo kwa inaitwangaje nini, nuclear family?
Nuclear Family.
Hapo.
Hapo ndo family inaishia.
Ishi.
Hizo vitu zingine, you guys, bro, I like, just stop it. No.
Stop the cap.
Yeah, just stop it.
Kwanza hao sijui interracial family, sijui babake ni American alafu mamake ni African. Ati my mom from the American side or my dad from the, like, come on, that's too much.
Just say your dad huyu.
Hey.
Eh? Your mom ni huyu. Why you calling another person's mother your mother? Like, bro.
Lakini mimi
Me, I feel like yeah, siblings, sijui.
Oh, wewe ingekuwa wewe your sister.
I don't know.
Will you be friends? Chips wali uliniweka kwa kona. Chips wali.
Uh-huh. I don't think so. Juu she's me, personality yangu na yake, they are so different. So we wouldn't really vibe. Like tumemeet, we are adults, we are both adults. I don't think our personalities would
correlate.
Yes. We have two very different personalities. So I really don't think so. For my cousins, if we were not
If you guys are Not cousins, yeah.
Some. Some. Some yes, others no.
Okay. Wewe?
Mimi, I don't know, mimi ukiniuliza hivyo ati direct kama we can be friends with any of my siblings, I'd directly tell you, like, I'd be friends with all of them except one. Hata bila kufikiria, hata yeye anajua, I mean,
Kwani mlikuwa mnakanyangana shingo?
Tunapiganiananga saa zingine. Yeah, but personality wise, maybe I don't know, but mimi huwa, I mean, I don't like it sometimes, but I always try very much to adapt to people's nini, personalities. Like nikikumeet and you're somebody who's not talking too much, I'm actually going to be like that.
Hata wewe
Nikikupata na ni wewe tunaongea about somebody, aki, I'm going to talk bad about that person, tutasengenya, to do all that. I just want to be like in, ni adapt to, ndo usione ati I'm trying to be different or what. Sasa my sister,
But you're actually different.
My sister, she's somebody who doesn't, no, she talks, she's very social, but again, she is a kind of silent person. Again, I'd be that for her. My elder brother is also kind of extroverted. I'd be extroverted, but I hiyo mwingine, ah, no.
Kisirani tu.
Hadi yeye anajua tu tabia zake, so no.
Wow.
Me, I find her really loud.
Sorry, no.
My sister, I find her really loud. Sometimes niko like, "Can you just take a chill pill?" In my head, I'm like, "Just take a chill pill, please."
Please.
So like, I think personality wise hatungewahi nini.
Oh, mi sikuongelea personality wise.
Wewe ulikuwa unaongelea nini? Body wise.
Na matabia zao.
Matabia tu.
Hata mimi
Hiyo, that is part of it.
Ngoja niongeze sasa. Kuna mimi naongelea tu ile mbaya peke yake. Sikuongelea eti- nyinyi muongelea mzuri pia, like you do what, this thing, yeah, I'll try this, yeah.
Yeah, hata mimi hiyo mbaya. Personality
Mimi, yeah, bado.
Bado tu.
Hadi kwa personality.
Bado tu.
Ex.
We are totally different people. Like, I can be honest, like my brothers hey, wa damn, like, okay, we've grown up to be like really different people. No, really different. So there is no point that I can try like ni fit to yake. I don't feel it. Like, both of them were totally different, but honestly, kama si hiyo damu,
Haingeweza.
Haiwezi.
Yeah, like we are totally different people kabisa. Yeah, ni ile tu we have same common thing that we are brothers, we from same father, same mother. No, but totally different. Unajua me, I'm so outspoken, you get?
Wow, they're rough.
So
Wako everywhere, wako rough.
So like, you get, so like, nah, I hatuwezi, I can't fit on any of their shoes unless it's a problem.
You get? I'll try like narrow down, but their personalities, I can't fit on them.
You can't.
I know even to them they can't fit on mine. None of them can't. No. Yeah.
Alafu you know something? Me by the brother, my brother mwenye hatuwezani, aki you can't just be friends if you are not siblings. Growing up we were so close, by the way. We were best friends. Una get? Mimi hata nilikuwa namtetea kama amefanya makosa, I can literally see ati hii nayo ni mbaya. But nitakuwa tu side yake like akisema msamehe tu. But now that I've grown up I'm like
Angechapwa tu.
chapwa ule.
But unajua it's so different.
Like tabia zake. We disagree actually hata right now venye sisi ni wakubwa, we disagree a lot.
For you,
A lot.
But it's good. It's good to disagree.
That shows change, like growth
Yeah.
Yeah. Side yangu.
has happened.
And for you, for me, if I can say my sister, my sister, okay, we have a lot of things in common. Naona like kama ningemeet na yeye, yeah, tunge nini.
Mnge vibe off.
Ngelink, yeah.
Yeah, tunge vibe because like wanga naonanga like vision yake kinda looks like mine, unaona, like what she wants to do, unaona, it's like what I really want to do, unaona, like tuna feel like tuko, yeah, even how like even start the deep part of maybe she's maybe an like a person that can be an extrovert, nini nini, like we know we really know how to keep that.
Mna align,
I think we are like same. I know I know she's an introvert.
but in different bodies.
I'm also one. And but yeah, kabisa. I yeah, tungemerge. Like kabisa. Anaweza fit kwa yangu, I know that. Na mi naweza fit kwa yake. The difference is like I nimeset mind yangu. Tunajua venye mademu kuwa. Obviously lazima tu ukuwe ready, unajua siku moja demu yako ataenda place ingine yenye hata mwenyewe utaifika. Utaifika once. Sister yako. Yeah, unaweza amka hii mwaka ameamua amekuwa married Singapore. Sasa sitafanya nini? Just let her go, but for her 100%. But we do fight a lot. Unaona, we do argue nini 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 nini.
Presently now.
Yeah, even presently. Yeah, tunaweza nyamaziana. Mimi naweza mnyamazia jua hizo ni gani unanishow. Pia naweza nyamazia hizo ni gani namshow. Unaona? So but yeah.
Alafu you know something, unaona hizo fights za mkiwa like sasa watu kubwa, you guys will be fighting on the table na mamako ako hapo anawaangalia. She's not even interrupting. Like you guys can just fight na mmalize.
Mmalize, then you solve your issues.
Your moms are not dramatic.
No, the one time tulikuwa na very very big conversation.
Heated.
Mamangu ako tu hapo, imagine.
Ako wa, huyu ameambiwa vibaya.
And at least like yeah, like
Hey, we are not chill.
Mi siwezi ambiwa hivyo.
Hey,
na hadi watu wanatoka meza kama like kila mtu is just fuming.
Ana storming up.
Na yeye ako like
She's just a girl.
yo, like come on.
she's just watching from a distance.
Do something.
Hey, mamangu akizoona hapo.
Yeah.
Ti mnajua nitakufa siku moja na ninyi.
Ndio mwache vita.
Ndio mwache vita. Niko like hapana. Kama umekasirika, umekasirika. Kama unaona mtu afanye upuzi, afanye upuzi.
Yeah.
But most moms are dramatic. Ati oh, mnabishana na nikikufa sasa mtafanya nini?
Si mtauana.
Sijui nini.
Kama mnapigana tu nikiwa kwanza hiyo
Mtani miss.
Nikiwa hapa mbele yangu.
yenye kwanza wazazi they are so dramatic.
Dramatic.
Manipulative.
Yeah, unapatanga like something like you tuseme tu like amenimiss, unaona mtu unaanza tu like, hey, unajua hata hutaki kuniona saizi ndio nikikufa hutainiona tena.
Yeah. Nikikufa. Siku zangu zinakaribia.
I'm like, bro, sema tu umenimiss nikuje.
Yo, sema umenimiss, nikuje home.
Hizo ni gani?
Anaweza kuambia siku zake zinakaribia. Oh, mgongo yangu ingine hapa. Come on.
Like kanda kumfanyia kitu unasikia, hey, unajua mwili yangu sasa haiwezi fanya hiyo.
Sema niende nioshe
Saizi like
Yeah, aki.
vyombo na nitaosha.
bro,
Cha kusema maneno mingi.
Eti nyi mnakaa tu hata mjui kama niko njaa, unajua saizi at my age I can go anytime. I'm like, fam, sema unataka food nini?
Okay.
Je, kwanza unajua umezoea kujiroga na Indomie, unaweka tu dakika 3 inakuwa moto.
Bana. Yeah, they are so
Haya, that aside, are you guys close friends with your siblings?
Close friends?
Like you can call this person and tell them anything.
But okay. Me personally, how I see siblings, you get, and you can tell them something, they can judge. No, they have that freedom. Unaona, like sometimes maybe hutaki kukuwa judged. Unaona, but to them, they can judge you first. Unaona, and then now like try give you like a solution. Unaona, but lazima kufinye kwanza. Unaona, lazima kujudge. And okay, but not everything. You can't tell them like everything, because as much as they your siblings, you siblings most like unless I don't know but how of others venye wako, but most of like siblings they grow up mostly in competition. So naona like unapata mwingine ako juu kidogo, mwingine umemshinda, you get. So kuna hiyo like I don't know, but naweza sema kawivu to each other among siblings. And maybe kitu pia unaweza kuwa una open to them can be poison, like you are poisoning yourself. Unaona? Anaweza itumia sasa against you. Yeah. So but kuna like there should be boundaries of what you like unaweza share with them.
To tell them.
Yeah. As much as they are blood, but it doesn't mean that they will Yeah, like
We all fam.
In the club.
like I want you to be on my shoes, you get. Like it doesn't most of the time. So kuna hiyo kitu yenye you can't like you can't avoid. Hiyo kuna some things you can share with them, but it's not, well, not as best friends. Not as best friends.
Oh, umetuambia vitu you can, should. I'm asking you, what do you do?
Not
Do you share, like, you see that close friend? Okay, is your close friend your brother or sister?
Tuanzie hapo.
Tuanzie hapo now, let's start from there. Is your close friend your brother or sister?
My closest friend is not a family. It's not mse wa famo. It's not part of my family. My closest friend.
Okay.
Yeah.
That answers everything. Okay, venye tu umesema, actually I have the same, like I think I have the same thoughts about maybe you being sharing everything with a sibling. I don't think I would. I don't think I would.
Same.
They will not be my best friend.
Yeah. But your best friend, we kuwa na best friend na kuwe na sibling.
Oh my
Unaona? Usiseme your sibling is your best friend. This is my brother. You are my brother.
Okay, yeah, you make friends, but unaona unaweza kuwa yes, you have that best friend, but okay, that doesn't make sense.
That's it.
Okay, listen. Wait, wait, I got a point. Like, yes, you do have a best friend, but limit ya what you tell that best friend and what you tell your sister ni kama tu hakuna tofauti. Ni kama seme like, I'm married. I have a, I wanted to say a boyfriend. I have a husband. And okay, before I got the husband, I had a close friend. And now I still do have my sister. So if something significant in your life happens, who among those three people are you calling first?
Okay.
You have a best
Where change when your husband?
Mimi. So my wife.
You have a wife, you have your sister, and you have your Close friend mwenye uko naye sahi.
Something significant.
Something good ama hata bad happens in your life. Who are you calling first?
My wife.
Ooh, can we get married now?
I'll call my wife, honestly.
Followed by?
First. Then followed by either sasa my Hao wengine mwenye jina yake itakuja kwa search bar ama pale kwa ile recent.
Au wengine hujui ni nani. Recent.
Recent, exactly.
Ikikuja sister yangu, I'll call my sister, you get? Kikuja my best friend, I'll call my best friend. But first I know I'll call my wife.
Wow, interesting.
If I'm the husband.
I love that answer. Okay, me person, to be honest, I don't know whom I would call first.
Utapigia.
I don't know. But I think I would also call my husband.
Yeah.
And then my best friend.
Then now Then now your sister.
Your sister?
Ukafunge nayo nayo.
Nikiwa nishalilia hao wengine. Juu atakwambia unalia nini? Hmm? The fuck? Ile sound ya Kate actress.
Yes.
Wakunywa venye ulikuwa na wakunywa.
Wakunywa, yeah.
Yeah, so
I think the same way. Let me say, for example, you want to buy a, let's say a car, sindio? You have a boyfriend, not a husband, a boyfriend, and you have a brother. Let's say you have a brother. You know you don't have. You have a brother.
Unaniulia familia ni sawa tu.
Sijai muona, hujai ni introduce bana.
Sijai kuintroduce. Sawa.
So like you have a brother and you have a boyfriend, sindio? And you want to buy a car. Utaambia nani wa kwanza? Hadi utaambia nani ni gari gani unataka kununua? Utaambia nani wa kwanza?
Obviously, if I do have a boyfriend, I'll be spending most of my time with him, not my brother.
Yeah. So you tell your boyfriend.
So obviously the person will, I may not even tell him, but he will get the hint first that I do want to buy a car. Yeah. So hata yeye atakuwa interested. Hey, unataka gani? Gari mtu ana consider CC, sijui nini, horsepower, sijui nini, hizo vitu. Yeah. So I think Mimi nataka tu fish ya pink.
Color, pink.
That's all I know. Period.
Yeah. So, Actually I feel like it comes like mostly ina come to something, so ni emotion ama nini?
So yeah.
Ni emotions ama inaitwangaje?
Hebu explain. Sasa hatujui unaongelelea nini.
Like a close feeling, unaona? Like where, like sometimes where your heart belongs, unaona? Kitu kama hiyo.
Oh, yeah.
Actually you'll go
Where you call home.
Home.
Yeah, actually Yeah, where you call home.
Home is a person. You're calling me homeless.
Yeah, where you call home. So that's where like your most of your excitements, your sorrows, unaona, you wanna lay them down.
Comfort.
Yeah, that's where you do in a first place.
Interesting. But then nimeuncover a lot. I didn't know ningepigia nani, but nimejua leo whom I would call.
Yeah. And you?
Swali ilikuwa gani?
Umeolewa, uko umeolewa, uko na husband, eh? You have a brother, unaona, you have a sister, and something significant happens to you.
Who I'd call first? Happens in my life. Who I'd call first?
Yeah. Yes.
Between my husband, my sister, and my close friend.
Yes.
My husband, my sister, and my close friend.
Yes.
Something happens to me nzuri.
Significant, yeah.
Nzuri ama mbaya?
Mbaya, any.
It could be either.
Wow. Wow.
Wa. Hebu ni wa.
Wa. Akiwa.
Wa. Sa utadu.
Santa do.
Utapigia nani? Wa.
I don't know. I feel like I'd call my husband your time. We might be closer.
Big shout out. Yeah.
I think. Yeah.
Yeah.
Followed by
After
Etc. Etc.
10 others.
10 others.
And followed by
Feeling sad with 10 others.
husband. Yeah, my husband is with others. Yeah.
Unasikianga ile Facebook inakuanga like I'm feeling at home with Mary and 15 others.
99 others.
So feeling at home with my husband and Yeah.
15 others. Yeah. My husband kwanza.
Interesting.
But before we had that question, kulikuwa na hiyo ingine ya If you're what your siblings would be your close friends. I feel like, growing up, we kind of grow apart tukifika some point juu tunaenda shule different and we are in different classes. Every class I go to, I always meet somebody new. And this somebody new knows me. Unaget? Kama for example niseme nimeenda like one school since birth. Unaget? Class 1, class 2, throughout hadi mwisho. There's just that na huyo mtu pia, like you guys maintain the same classmates. There's that one person that I choose that is my close friends. You know, this person knows me school wise na some few of my tabias, right? Niki grew up in the high school, there's also somebody new that I meet. You know, get same happens to my brothers and sisters. Or pia there's the people they meet out there who know them vitu za class unaget?
Na tabia.
Na tabia. Tukifika huku campus, now it's just a lot. Unaget? Na vitu za class, kuna vitu za nje. Unaget? Ukiwanga primary, there are things that you can't tell somebody zina happen nje. Kwanza at that point you're so young. Unaget? Plus I feel like there's always some kind of image you're trying to maintain to our brothers and sisters. I feel like that. The things I don't really think I'd want my sister to know about me.
Yeah.
Yeah, like I can't tell you that.
Hey, jamani.
Yeah. The things that I'd want my brother to know, the things I'd want my sister to know about me, the things that I don't my other brother to know about me.
Haya.
But there's some things, but there's some things I mean, I can't even tell my close friend.
Even you don't want anybody to know.
And I get, yes. So I don't know.
Let me know. Okay.
My swali ilikuwa?
Umespiral.
Hey, lunch, lunch.
Eh?
Your lunch.
Your lunch.
Your lunch.
Hiyo ni lunch, you know?
Swali ilikuwa ya siblings can be your best friend.
Yeah, so I don't know. They can't be my best friend. Yeah. Hadi wao, hata wao, I know they also have like best friends huko nje na close friends. So yeah, they can't be my best friends. But obviously, when things happen to me, mbaya ama nzuri, mimi I always tell my brothers and sisters.
Haya.
I always tell them I love them so much. So mimi huwaambianga. Yeah. Hata sometimes najipata nimeambia before my best friend. So it's just there are just some things I can tell them.
Let's say it depends with the problem or
The
Yeah, na context ya your
something.
situation.
problem.
Yes, in the situation. But so there's also some things that mi brother yangu niambianga, hii kiko happen in future, just tell me. Niambie tu, just tell me. Hey, sita kujudge. Yeah, I'll just help you out.
No. Yeah.
Hata my sister. Yeah.
Haya. Put yourself in this situation. Maybe kuna game night. You and your significant other are the host, right?
Mm-hmm.
Yeah.
So obviously you might invite your sibling, be it brother, sister, ama wote, and your best friend might be there too. So maybe hata sema it's something significant in your life, either it's your birthday, kitu kama hiyo.
Mm-hmm.
So people who are close to you, see your siblings are close to you, your best friend is close to you, your significant other, be it husband or girlfriend or wife or whichever you prefer, ama yenye iko currently, they are both under one, or all of them are under one roof.
Wanna come. Mm. Mm. Yes.
And then a game comes, who knows you best? Unadhani nani atashinda hiyo game between your significant other, your sibling, or your close friend?
Hiyo ndo itaenda kama imevunjika. Siwezi kudanganya. Itaenda kama imevunjika.
Babe, ni aje unijui?
But do you know, mtu akisema best friend, they spend like hata even to like married people, like inaweza sema honestly, time they spend, time wana spend together, maybe ni jioni, napata huyu ametoka penye ametoka, huyu penye ametoka, then ile hali ya kutafuta, unapata kama the guy, maybe the husband, ye hutokanga, unaona, so anaachanga the wife.
Mm. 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 Mm.
So imagine you have like let's say 7 hours during the day, na 7 hours during the day you spend with your best friend, the wife. Sasa masiri mingi, vitu mingi, I think the best friend atachoma hapo vibaya sana.
Ah, ah, si hata ikuwe ati maswali tu deep.
Like, anajua too much.
Hata hiyo shallow tu. Which color do I love? Purple.
Hey, kitu kama your favorite meal ama what do you do when maybe you have had a bad day, what's the first thing you would do?
Your best friend no.
Like just questions kama hizo. Si ati how many men has she slept with, si kama hizo.
Nataka hiyo.
You want messy things. You want messy birthday parties.
Tunaenda tulala tukiface hivi. That night, Mbaya sana.
Mtu anatoa balloon. Ati mmoja analala.
But coming to think about that, I think ni mimi as the husband, like, ntajua mostly because hizo ndo zinakujanga mostly as things like those little things you get. So na unapata they do share mostly na couples, you get.
Me, I feel like it would be a competition between my close friend and my significant other. Hapo sibling wangu atakuwa nje sana juu ananijua nikiwa mtoto.
Mbaya.
Nikiwa mkubwa hanijui. Hanijui vizuri. So it will just be a competition between your close friend and your significant other.
Hata mi Ukiangalia hivyo, hata mimi brother yangu last time I checked hakuwa anakula cabbage, so I don't know kama bado anakula cabbage.
Labda Yeah, amekuwa vegetarian, wewe hujui.
For real? Yeah, juu hadi mi
So sijui kama bado anakula cabbage.
Ameachana na nyama.
Nikiwanga first year, si niko campus, and my brother also like ako shule, sindo? I went home for Christmas and my brother mwenye ajai kula nyama his own life
Anabomoa.
Ndio anararua
anakula hadi matumbo, like umeanza lini?
Eh.
Ati nyama ni tamu, ilijaribu. Ay, are you for real? Yeah.
Hapo hivyo nayo, honestly, Flo, kutakuwa na tug of war, the real one, best friend and your significant other.
True.
Yeah. But mimi I believe hiyo kitu nitashinda. Hata kama mtu atakula ngumi kidogo, eh?
Lakini we nimeona unataka messy ones. Ati how many boyfriends did she have in first year? Hmm? Ati amelala na watu wangapi? Ati in which year did she get an STD? Unataka kama hizo.
Hata hiyo STD ni news.
Ati ni lini alifanyiwa surgery? Sister yako anapinduka.
Alifanyiwa surgery.
Hana kidney. Hajui uliuza. Ndio maana Ati nadhani nilitoa wapi gari?
Kwani hiyo gari ya blue ni ilitoka wapi?
Ah, ah.
Eh, bro.
No.
In which day did she almost die from alcohol poisoning? Wewe unataka hizo.
Alianza kukunywa, si alikuwa tu ni kahawa, kahawa, chai.
Huyu. Anakujuanga.
Ashakunywa hadi. Yeah.
Eh, naona unataka those messy ones. And it's not good.
Twende.
Tufunge.
Anyway, it has been nice. Flo was here, Pauline was here, and me myself was here, and big shout out and see you on the next one.